Sabri Zamil Almendhry.
Dharura ya watu kutahadharishwa kutokamana na hawa walinganizi wapotofu. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yakunu fi akhir az-zaman dajjalun kadhabun. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema watakuwepo katika zama za mwisho waongo bwana, waongo sana, dajjaluna kadhabun yatunakum min alahadithi bima lam tasma'u antum wala aba'ukum, watawaletea maneno na hadithi ambazo hamjazisikia nyinyi wala babu zenu. Na hapa kuna nukta nataka nizungumze. Kwa kuwa hawa makhurafi hawa hawajishughulishi na ilmu, kwa wakisikia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi yasomwa, waona wankuja na mpya hawa, wakaigeuza hii hadithi eti kwa wale wanaozungumza elimu aliyoiacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa wao hawaijui. Hamkukusudiwa nyinyi hapa. Waliozungumziwa maneno haya ni masahaba waliokuwa waifahamu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ahlus sunna salafiyun wao wamekaa daima wajifunza dini ya Allah, wazijua hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakiwaelezea watu nyinyi msokaa mkasoma mwaona kuwa ni mambo mapya. Mnaokuja mapa ni hayo yenu ya ukimuita mtoto wako Muhammad wenda wewe na yeye peponi. Haya ndio mapya haya, hatujawahi kuyasikia haya. Mtume salama hakuyasema. Mapya ni pale utakapoambiwa sasa ufanye maulidi wakati hukuyaona kwa Mtume sallam wala masahaba wake. Hawa ndio dajjaluna kadhabun waliokusudiwa katika hii hadithi. Na hii hadithi hapa wanaozungumziwa nani? Masahaba. Kumbukeni hivyo, wenye kufahamu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakaambiwa watawajieni watu watawahadithia kwa mambo ambayo hata nyinyi hamjayasikia, mimi sijayasema. Ndio haya wanaoyazungumza hawa mabwana, wakayatunga katika dini ya Allah mambo ambayo hayamo. Ukasikia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akienda Uhud kila hauli. Mongo huyo. Hakupanga Mtume sallallahu alaihi kila mwaka ikifika tarehe ile ya vita vya Uhud ndio yuenda pale. Mwongo. Wametunga minkisihim, wameyatoa kwenye mifuko yao. Dajjaluna kadhabun. Nikianza kueleza mifano haya mtashangaa. Yaani mtu akwambia kwa nini hayafai haya, na mimi naambiwa na fulani anamuota sijui fulani katika jamaa zangu, nikienda na kuta kaburi lake lina mavi ya ng'ombe. Anjuaje kama kuna mavi ya ng'ombe pale juu? Ati ndo dalili hiyo. Nyi dalili zenu basi mwalala mkiota tu, ndio maana hamuendelei, mabaki mle mle tu kielimu. Elimu gani ya kuotaota? Minaota na ndio elimu ya kikhurafi. Elimu ya kikhurafi basi akaota. Akaota nini? Sasa nataka kuchomekwa jambo pale katika dini ambalo halimo. So, dini ni qala Allahu qala rasuluhu. Tena ukisema qala rasuluhu iwe hadithi imethibiti, si ya kutunga tunga. Ukaitafuta wewe hata ukabeba tochi la betri 8 waitafute ile hadithi usiku huipati wewe. Vaa miwani microscope huioni kwenye vitabu. Jamaa wametunga dajjaluna kadhabun. Na tutoa tahadhari kutokana na watu kama hawa, kama vile alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa iyyakum wa iyyahum, na waonyeni nyinyi kutokana na hao watu, na wao na waonya kutokana na uzushi wanaofanya. La yudhillunakum wala yaftinunakum, wasije wakapotezeni hawa, wasije wakawafitinisheni nyinyi katika dini yenu, wakawatia katika fitna na mtihani. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Njia moja tu, siratun wahid la asharat, njia ni moja tu, hakuna njia ile na hii. Atiambia mwenzako haina neno bwana, wewe sufi fuata yako, mimi nasema wewe khurafi fuata yako, sio na wewe mshia fuata yako, lakini mwe kitu kimoja bwana, sote tuenda huko huko. Wewe mpanda matatu ya magongo kisha enda Mwembe Tayari wewe, kisha ukifika washuka hapa ndo Mwembe Tayari, hapa magongo babangu, umpanda gari sio. Lakini yule ananiambia tutakutana huko huko. Hakudanganya, hakukwambia ukweli. Aliyekwambia kuwa njia yoyote ukitumia utafika huko kudanganya.
Allah azungumza katika kitabu chake, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'un, njia ni moja tu, ndio njia aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Njia hiyo akuambia kila siku, akuamrisha katika swala yako unaposwali uiombe, ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia iliyonyoka moja tu. Njia ya nani? Ya sirata alladhina an'amta alayhim, wale walioneemeshwa nani? Min alladhina an'ama Allah, ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin. Njia ya hao, faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim min an-nabiyyin, na katika manabii na mitume aliye juu kabisa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasiddiqin aliye juu kabisa na Abubakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, washuhada Hamza sayyidu shuhada, wasalihin na watu wema, hakuna mfano wa masahaba. Sasa wewe unataka kuifuata hii ndio njia, hakuna njia nyingine, lazima njia iwe ni hii moja tu. Asikwambie mtu aweza kufuata hivi, aweza kufuata hivi, aweza kufuata hivi. Hivi ni vijinjia vitakupotezeni.